Kama kibongobongo hivi ambavyo tunatawaliwa na rais mwanamke, rais kipenzi cha watu Mama Samia Suluhu Hassan, ndivyo hivyo ilivyo nchi ya Ethiopia. Rais wa nchini Ethiopia anafahamika kama Mama Sahle-Work ambaye aliingia ofisini toka tarehe 25, ilikuwa ni Oktoba mwaka 2018, lakini yeye amezaliwa tarehe 21 Februari mwaka 1950, ndiye rais wa Ethiopia. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, inabidi ufahamiane nacho kuhusiana na Ethiopia. Kwa hapa Afrika, Ethiopia ndiyo kituo kikubwa cha ndege ambazo zinatoka nje ya bara, na kutokana kwamba ina uwanja mkubwa wa ndege. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba geography ya Ethiopia ni kwamba kwa upande wa mashariki inapakana na Somalia, lakini kwa upande wa kusini inapakana na Kenya, lakini kwa upande wa magharibi inapakana na South Sudan, lakini kwa upande wa kaskazini magharibi inapakana na Sudan. Kutokana na sensa ambayo ilifanyika kwa mara ya mwisho nchini Ethiopia ilikuwa ni mwaka 2016, Ethiopia nzima ina takribani jumla watu milioni 117, huku ikiwa ina ukubwa wa square kilomita 1,100,000 au square mita 4,000, I mean 420,000. Hiyo ndio geography na huo ndio muonekano wa nje wa Ethiopia. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba watu ambao wanaishi Ethiopia asilimia kubwa, asilimia karibia 67.3 ni Wakristo, lakini asilimia negative 43.8 ni Ethiopian Orthodox, huku asilimia 31 wakiwa ni Waislamu, lakini asilimia 0.6 wanaabudu zile imani za kitamaduni. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkarim all the way from Mtwara, Tanzania, akiwa anatokea katika ziara yake ya kimuziki nchini Marekani ambaye amemfanyia aweze kuishi nchini Marekani kwa takribani miezi miwili toka alivyoondoka toka Septemba 4 mwaka 2021 kuelekea nchini Marekani, akiwa ameambatana na mtu mzima Ibrahim Nampunga, wengi tukimfahamu kama Ibra, ambaye amezaliwa mwaka 1998 au wengi wanapenda kumuita Chinga. Lakini pia alikuwa na Mjerumani ambaye ni mmoja kati ya mameneja wake, alikuwa na DJ7 Worldwide, lakini pia alikuwa na Mr. Simon Official, mmoja kati ya maproducer ambao wanafanya kazi zake Norway pamoja na Tanzania. Alikuwa pia anampiga picha wake ambaye anafahamika kama Jablant. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu toka Harmonize aondoke nchini kwenda kwenye ziara yake ya kimuziki nchini Marekani, siku ya jana ameweza kurudi. Na amerudi kivipi? Anakuambia siku ya tarehe 23 ameitwa na Mheshimiwa Rais, atakuwa na jambo lake Arusha, lakini amepita nchini Ethiopia, amepause pale na kuweza kuingia studio na msanii ambaye anafanya vizuri kwa upande wa Ethiopia. Last time nishawahi kusogeza naye, anafahamika kama Yared Negu. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wana mafanikio makubwa nchini Ethiopia. Yaani ukimwongelea msanii ambaye ana trend sana kwa upande wa Ethiopia au ana mafanikio makubwa, ni msanii ambaye anafahamika kama Yared Negu. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wana mafanikio makubwa. Kwa hiyo amebahatika kuingia studio na Harmonize. Kwa taarifa iliyopo ni kwamba anaanza safari ya kutoka Ethiopia saa 3:30 asubuhi. Kwa hiyo kwa wale watu ambao tuko Dar hapa na ungependa kwenda airport kuweza kumpokea mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkarim all the way from Mtwara, Tanzania, ni vizuri kwenda kumpokea airport kwa sababu mshikaji atakuwa anadondoka kipande cha ndani ya mipaka ya 255, nazungumzia Bongo Tanzania. Ukizungumzia ratiba ya mtu mzima Harmonize this time around, ni moja kati ya ratiba ambazo ziko tight sana. Harmonize siku ya tarehe 23 atakuwa Arusha as I told you before, lakini pia ifahamike kwamba siku ya tarehe 26 Harmonize ataweza kwenda sehemu ambayo inafahamika kama Dubai kwa ajili ya One Africa Music Fest, lakini siku ya tarehe 27 pia atapanda ndege Harmonize kutoka Dubai na kuja mpaka Sierra Leone, na hii itakuwa ni kwa ajili ya tamasha la Eco Fest ambalo ndiye Mtanzania pekee ambaye ameteuliwa kuweza kuwakilisha vizuri 255 Bongo Tanzania katika tamasha hilo la Eco Fest ambalo litafanyika kule nchini Sierra Leone. Kwa hiyo unaweza kuona the ambavyo Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kujitoa kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwakilisha vizuri Bongo Tanzania ndani na nje ya mipaka ya Afrika. The ambavyo wameweza kukipambania vizuri kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Ameweza kuipambania Bongo Flava na kuweza kuifikisha sehemu ambako watu tulikuwa tutegemei kama Bongo Flava inaweza kafika sehemu zile ambako imeweza kufika. So what I expect from you, na expect kwamba utakuwa na maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka kulike, share na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless. Na kama ni mgeni as I told you utayaona ni mekundu, kwa hiyo itakwamba kwamba bado hujajiunga na sisi. By the way, shout out kwa net kutokea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Mmekuwa mkishow love na sisi tumekuwa tukirecognize ile love ambalo mmekuwa mkitushow. Lakini wanetu kutokea ndani ya 254, nazungumzia Kenya, pia mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love kwa comment section. Bila kuwasahau wanetu kutokea 256, nazungumzia Uganda, mmekuwa wana ambao mmekuwa mkitushow love kwa comment section na sisi tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Wanetu kutokea pande tofauti tofauti, nazungumzia Rwanda na Burundi, pia tumekuwa tukirecognize kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya na sisi tunashukuru, pia inatufanya tuendelee kujifeel more energetic. Speaking of Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, as we all know, this time around ipo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada BRIANA ambaye pia ni mwanadada ambaye ana asili ya Australia. Mpaka this time around ni moja kati ya couple ambayo ina trend kinoma noma. Harmonize hajaweza kuweka wazi kama atafika na BRIANA hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, lakini watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba akimwacha mbali, hiyo ndo ile love inaanzaga kuvunjika, mapenzi ya mbali hayadumu na vitu fulani kaa hizo. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba utakuwa na maoni yako kwa comment section, usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Na kikubwa ambacho nakitegemea ni kwamba maoni yako kishayaweka waga tunayajibu muda huo huo. Maoni yako ni muhimu, tunayazingatia kwa sababu yanatujenga, pengine yanatusifia na vitu fulani kaa hizo. Kwa hiyo ukishaweka maoni yako kwa comment section tunakujibu muda huo huo. Barawara I expect as I told you, maoni yako yatakuwa ni muhimu sana. Na kikubwa ambacho pia nataka nikufahamishe this time around, muda wowote kuanzia sasa, ile EP au wengi tunapenda kuziita mini album au album ndogo ambayo inakuwa na nyimbo 5, 6 au 7 kutokea kwa mwanadada ambaye ni mwanadada pekee signed chini ya record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Namzungumzia mwanadada Anjella au The Black Queen. Inaweza ikatoka muda wowote ikiwa inajumuisha nyimbo kadhaa, ambapo hii itakuwa ni EP ya kwanza ya mwanadada Anjella, mmoja kati ya dada ambao wanafaa vizuri ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. So let us wait and see, as I told you before kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen this time around. Sasa usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, kulike, share na kusubscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma. I got no more words what I can say na sign out. Boom shakalaka.